Karibia wote, ingawa tunatangaza kwa spidi, watachelewa, wengi wamechelewa, watachelewa, watashindwa kupata nauli, lakini wengi nitakuwa nao kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Kama nitasikia vizuri, salama wapo,
Nikachukua dukani wapi?
muje
Haya.
watambue mchango na umuhimu wenu wakiwa wanaona, kwa sababu watoto wetu karibu kila mmoja anaona ni watu mlio na thamani kubwa sana, wote mliojihusisha. Hebu sogeza kidogo.
Inatosha.
Sogeza kidogo. Inatosha. Wanaona ni watu wenye thamani kubwa na mkionekana nzuri. Karibuni sana. Tuende tukaongeongea mengi. Hasa nikipanga kwa mwise mgone leo shida na
Ubisukuru.
nalala.
Tukulie vandu wanyama kwisima pakubona.
Sasa hapa kialiki, hapa kakakaja, hapa ni ufalme wa Mungu.
Obwisukuru lelo ba.
Kwa ajili ya Mungu mshukuru tukubika pambali. Hapa kialiki kakakaja. Hata mkilala mtikubona lwa kukaya, mkubona lwa kukialiki. Vinginevyo tu tupate kwamba basi ikiwezekana mkae kwenye hoteli fulani kama mazingira yanakuwa ni magumu tunapokuwa wengi, lakini mna haki ya kuonyesha ni watumishi wa Mungu. Mwisukuru wabuwe kuti mwisukuru tuwagile mwakyala.
Vaenda.
Tumbike kyala mkini. Tukubaga lina wakubaga pakila mwisyungu pakisibila. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Na Mungu awabariki sana.
Asante. Mtoto alakile wewe.
Sio ndizi bali wale wenye kiosa
Utafikiri baba.
Babuna kukaranga bikwaga kubikonoga linga bagapate sehemu ya ubovu.
Waketa unazipata sehemu ya kukamanya.
Mama kupiga kukaja tikavindani ubuo
Akishakaanga anabonyeza bonyeza hivi, akonapishia kwenye mafuta tena.
Aha.
tigapifinya na pakati.
Sasa mama, wewe unashughulika na kupiga picha tu, ushughulike na kula.
Za ukumbusho hizi babu.
Eh?
Za ukumbusho hizi.
Kwamba walipokuja hapo walikula kitimoto hapa. Hawakuja na njaa.
Ah, sema babu alikuja nyumbani kwetu.
Ni vitu vya thamani sana kuwa na watu wanaweza kuwa pamoja na wewe wakati huu wa mgumu huu.
Eh.
Ni kitu chenye thamani kubwa sana, kwa sababu na ile misimamo na zile nguvu tulizotumia kuhubiri. Unajua kitu chochote tunachoweza kutumia nguvu kubwa kukifanya kikifeli kinageuka kuwa kituko,
Kichekesho.
kinageuka kuwa kichekesho. Sasa wakitokea watu ambao katikati ya kichekesho na ukiwa kituko
Mhm. Kutia moyo.
wanakuwa pamoja na wewe, wanachukua aibu yako, wanakuwa sehemu ya aibu yako. Huu ni jambo kubwa sana hili. Yaani kwa mfano hata wewe aliyejiongeza mtu wa picha huyo kwamba ni jambo kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana lenye ushuhuda.
Ndio.
Tutakapokuwa tumevuka eneo fulani lenye ushindi, lazima watu wataanza kufuatilia nani waliokuwa pamoja na mtu huyu wakati huu.
Mhm.
Kuna mtu mmoja nilikuwa naye muda fulani hapa akasema, yaani kile kitendo tu cha kwamba nilikuzungumzia na kukusaidia kimenipa heshima kubwa sana huko kwenye jamii.
Mm.
Wanasema wewe mtu wa Mungu, asante kwa kusimama na mchungaji Mbarikiwa. Asante. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni jambo kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa. Hey,
Halielezeki.
Mimi nimeiona thamani ya mtu kuwa pamoja na wewe.
Yaani kweli inatia moyo.
Ni kubwa. Ni kubwa.
Inatia moyo.
Ni kubwa sana. Joyce yuko?
Morogoro.
Okay. Fadhili tuondoke.
Wote wawili wamemaliza
Tunashukuru kwa chakula.
Asante.
Si tuendelee tumalizie sasa hiyo. Kwa sababu ilikuwa ya wageni, si tumevamia.
Nilitaka kumalizia. Nimeona akishamaliza kupiga picha na yeye apata hata upande mmoja.
Babu.
Naomba stick pale.
Nimeshiba. Ila nikakula kwa mkosi huu.
Kakula, kakula. Kakula. Kupeleka matuko itoke tuko nawe ficho.
Chukua kichwani nikakula.
Ukakula itoke kakula.
Asante.
Uko
Tunashukuru kwa huduma.
Nawa.
Kwa kweli maelewano ni shida.
Mchuzi huu mwema.
Kunywa maliza.
Kunywa maliza ni
Nimalizie hii.
Tena usipomaliza utaharibika.
Kunywa tu malizie.
Shikamoo baba.
Marahaba karibu.
Marahaba, pole na kazi.
Asante.
Hongereni na kazi ya Mungu.
Pole sana.
Karibuni.
Asante.
Tumesha karibia.
Wewe vipi? Pembeni. Kuna wakati mwingine msaidizi alikuwa ni huyo binti.
Hatujawahi.
Huyu ni mchungaji huyo. Lakini ndo anakuwa msaidizi wa karibu.
Hongera baba.
Sisi hapa tunamshukuru Yesu.
Asante kwa chakula.
Kwa hiyo kipindi niko gerezani,
Amina mama.
Tunashukuru.
huyu ndo amesimama na kanisa.
Oh.
Ndio aliyesimama na kanisa kwa imara mpaka kuna siku alimchukua akamweka ndani bila maelezo, akasema wewe ndio unayetusumbua. Kaa tu huko ndani, hakuna hata maelezo.
Upumzike.
Lakini alitoka.
Asante kwa Bwana.
Nani Alex?